Jesus, Jesus, Jesus. First, I'm going to congratulate Mr. DCI Fred kukaa chini na kusikia pia advice ya watu wengine. Congratulations Mr. DCI Fred kwa kunisikiza na kukusikiza. Sijui niongee Kisungu ama niongee lugha Chinese. Kusikiza wengine na kusikiza na kukaa chini tena kufikiria hiyo kitu mara mbili, because getting someone who is thinking like you is not a joke. It's not a joke. I'm saying getting someone who is thinking like DCI Fred is not a joke. And the love between DCI Fred and Senior Dave is on another level. My good people, my good fans, my good friends, my beautiful ladies, my handsome men. Kazi yetu hapa ni kuomba. Siwezi kudanganya. Naona Baba Kafue amepatikana na bado ananitumia umbu. Babu Zemena, no, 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 no. Unanitumia umbu. So, mimi nimefurahia. Fred, hakuna case hapo, hakuna siku, utafungwa nini? Utafungwa nini? And you really have a point. Hata saa hii ukienda, unajua kama hata venye umeongea pale umefanya vizuri sana kurekodi hiyo video. Hata saa hii ukipelekwa court, you have a point to raise. Na tunasimama na wewe kwa court. It is illegal. But najua inaweza kuwa illegal kulingana na wale wako against nyinyi, unless wanunue court. But I know even mahali umetoa hiyo kitu, umetoa kwa mkubwa. So long as kuna license, so long as you make good use of it, hakuna kitu mbaya. Hata wewe hao watu wanasema sijui Senior Dave akipata ni nini mbaya. Nyinyi mnaona mahali Fred anaenda, hiyo si mahali hivi hivi. Ndio maana hata mimi nimeona Jared hadi nikashed tears. Mtu ameumia na mahali ameumia, ameumiza, ametolewa kidney na tena wanafinya hapo. Mtu ambaye ametolewa kidney sasa apelekwe OC atulie. Hadi mtoto wa mtu amekuwa mweusi kama makaa. Oi, hapana. And I know Fred is ready to die because of Jared. I know that. And that's why unaona Fred ako macho sana na amekasirika hata ukimuona. Acheki hivi hivi. Fred amejaribu mahali popote, hakuna no, hata mahali. Ndio maana nakwambia kama Jared mwenyewe alikuwa anafanya kwa kituno ako na madisi na mama wakubwa wake, cannot follow him up. What about me nikichukuliwa? Hata Fred ukichukuliwa, Dave ukichukuliwa, mkichukuliwa nyinyi nyote, how will it be? How will it be? Can we use mganga on this? Kama natumia mganga, sisi sasa tutazi mix. God first. Tunaweka Mungu kwanza. Maana hata hao waganga Mungu ndiye aliwaumba. Tuone nguvu ya mganga na unajua vitu zingine tunafaa sisi tufanye tu bila kuambia Senior Dave. Ndio tutakuja tumwambie baadaye, but which I know haizi amini. Sasa mimi nasema hivi, Fred, umefanya vizuri kupea Dave hiyo nini. Sisi hakuna taja jina, kupea Dave hiyo nini. Dave, make good use of that nini. Because hiyo nini ukifanya nao mambo mabaya nini, ndio Fred ndio utapea Fred shida. Lakini sasa hii hiyo ndio kitu nilikuwa naomba. Ukiangalia episode zangu za one nini 4 months ago, 6 months ago, utaona venye naangalia Na push hiyo mambo ya kitu amepewa. Fred cares you. Fred cares about you, senior. Fred really cares about you. Mimi ukiniona naongea na helmet yangu imekunjana kama matako ya elephant, ujue ya kwamba mambo haiko vizuri, because for you people to reach where these two guy, dangerous gaidi are, it's not easy as such, because wameweka watu kila mahali, wameweka watu wamenunua quarry, alafu wananyanyasha watu. Tangu dunia gani uliona mtu ameumia? Yaani bwana, hizi vitu zilikuwa naona zilikuwa nafanyika kule Israel. Hmm? Hizi ni vitu za kitambo sana. I know, let me tell you by the way, mahali Baba Dave ako na Jared, this God will use Fred and DCI Fred and Sina Dave plus Riaga, wataokoa watu wengi. Nyani aone kundule. Mtu ambaye ananiambia hapa, si wewe usaidie, si wewe usaidie, wewe mimi nimeogopa. I don't want to die because I know the moment these people, okay, wacha hata I can't go. Wacha tu hiyo ndio I can't go. Wacha hiyo maneno I can't go. Getting that time to go there ndio sitapewa. Mimi nakwambia tu kitu. I cannot give, I cannot, they can't give me. Kitu inaniuma zaidi ambayo inaniogopesha zaidi. Kitu ambayo inaniogopesha zaidi. Wacha nikwambie ndugu yangu. Kitu ambayo inanikera na tena inaniogopesha zaidi, Jared. Imagine Jared ni mali ya serikali. Ni serikali. Na imagine hakuna kituo ambayo anafanya kazi. Hawa watu hawezi chukua hata askari 50 hata 30 waende tafute Jared. Are these people normal? Look at wakati Njagi alipotea. Wakati Njagi alipotea, Ibrahim akajitokezea. Ibrahim baada ya hapo Ibrahim akafichwa. Imagine amefichwa, mkubwa amefichwa. Sembuse I Simeon, sembuse Fred, sembuse Dave. Dave ukichukuliwa na hao watu, Dave ukichukuliwa na hao watu, utatolewa kidney, utatolewa nguo zote, watakutumia vibaya, utafanya kazi ulipwi. Okay. Baadaye ya mwisho wataremove kidney nyingine imebaki. Venye umenona wewe kidney yako watasema ni is very fat. Watasema kidney yako is very iko na good health. Wenye wanakuita kanono, kidney yako watasema iko na good health. Kwani hii kidney yote unapelekanga wapi? Hakuna kitu ukiona binadamu, hakuna kitu ingine unaweza ona kitu unaweza ona kwa binadamu uone hata binadamu wewe nyaki wewe bravo ukiuliwa wewe bravo wewe. The new tactics. These are the tactics. Fred, ukiona mtu anakaa kama Bravo, piga risasi miguu, sio hata miguu, piga mikono na huku na huku. Mkifaulu kupata Bravo before upate Baba Senior Dave ama Jared, mkifaulu kupata Bravo before upate Baba Senior Dave ama Jared, bunduki mkono huku na huku, anatembea bunduki mnyang'anye. Mkishapata Baba Senior Dave na Jared, piga mguu na huku na huku, risasi ya mwisho ya kichwa, pa, risasi nne, risasi tano. That's how you should do it. But mbali na hiyo, because let me tell you, I know you are going to get these people. What next after getting them? Na nyinyi mliona wakati Chiriku na wale magaidi, uliona venye walishika Fred. Do you want to tell me Bravo akishika Fred vile hawezi kugusa Fred chini? Kumbuka yule wakati ulienda kutafuta kuangalia Charles pale OC na yule jamaa mlikutana naye, mliona hadi Fred akakimbia mbio Obaya alikuwa na risasi moja, ndio maana alikimbia. So Senior Dave, mimi nako imagine you umepewa kitu, make good use of it. Don't make good use of it ati unaliramba hivi. Piga mtu. Don't forget to subscribe.